Kwingineko ni kwamba kikao cha kutoa mwongozi wa uchaguzi wa soka nchini kilitibuka baada ya mwenyekiti wa shirikisho hilo Sam Nyamweya kudai kwamba kikao hicho kilichoandaliwa Kisii kilikosa usalama wa kutosha. Kulikuwa na madai mbalimbali kuhusiana na kutibuka kwa mkutano huo ulioleta wajumbe mbalimbali kutoka matawi yote ya soka nchini.
You are meant to understand that the people will invade this AGM. I, as a president, have called for my neck just here a few minutes ago, and we have agreed that in view of the security and in view of the number of people here who are here, we cannot continue with this AGM. We have postponed it.
The writing is on the wall. You cannot bring to us to your own home turf in Kisii where you say you have a bigger and then you run away. Then what does it mean? If ukiwa unatulete mpaka Kisii nyumbani na unarudi unatoroka kutoka kwako nyumbani.
What you have seen is a flouting of our constitution. Our constitution does not allow an AGM to be called off on the grounds of insecurity.
The security we have provided is enough.
So that is not the reason why.
That we do not know. I'm sure he has not even the chairman or the president, Mr. Nyamweya, he himself has not even told me that he has cancelled the meeting.